Kujiandikisha kwa mpiga kura zaidi ya mara moja ni kosa la kijinai kwa kuzingatia masharti ya kifungu 114 kifungu kidogo cha kwanza cha Sheria ya Uchaguzi wa Rais, wa Bunge na Madiwani namba 1 ya mwaka 2024. Kifungu hicho kinaeleza kuwa mtu yote atakayeomba kuandikishwa zaidi ya mara moja atakuwa ametenda kosa la jinai na atatiwa hatiani. Adhabu yake ni faini isiyopungua kiasi cha shilingi 100,000 na isiyozidi 300,000 au kutumikia kifungo kipindi kisichopungua miezi 6 au kisichozidi miaka 2 gerezani au vyote kwa pamoja, yaani kulipa faini na kifungo gerezani. Hivyo natumia fursa hii kuwaasa wananchi kujiepusha na kosa la kujiandikisha zaidi ya mara moja, na niwaombe wadau mliopo hapa mkawaelimishe wananchi kwamba wajiandikishe mara moja na kwenye kituo kimoja ili kuepuka uvunjaji wa sheria. Leo tupo Pwani na wenzetu wako mkoa wa Tanga, ikiwa ni maandalizi ya uboreshaji wa daftari kwenye mikoa hii, ambapo zoezi litafanyika kwa muda wa siku 7 kuanzia tarehe 13 Februari na kukamilika tarehe 19 Februari 2025.
Kwa ngazi ya taifa, tume inakadiria kuandikisha wapiga kura wapya 5,586,433. 5,586,433. Hawa ni wapiga kura wapya ambao tume inatarajiwa kuandikisha, na hii ni sawa na asilimia 18.7 ya wapiga kura 29,754,669. Hii ni idadi ya wapiga kura ambao walikuwepo kwenye daftari. Kwa hiyo tukishaandikisha, idadi itabadilika, tutaiona hapo baadaye.
Kamishna msaidizi mwandamizi wa magereza Shaba Zefania, ni mkuu wa magereza mkoa wa Pwani. Kuboresha taarifa za wapiga kura, kuna wale ambao wanapoteza sifa. Sasa katika magereza tunapokea wafungwa wenye vifungo zaidi ya miezi 6, lakini kuna wale wa hukumu ya kifo na kunyongwa ambao wakishaingia wanakuwa wameshapoteza sifa. Sasa swali langu ni nani anayetakiwa kutoa taarifa zao? Ni kule alikotoka kwenye makazi yake au ni mahakama au ni magereza?
Kwa nafasi yangu natakiwa kuwa na uelewa mpana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an anasema, ya ayyuhalladhina amanu khudhu hidrakum, enyi mloamini kamateni tahadhari zenu. Sasa tahadhari kwa upande wangu mimi, hili ni eneo sahihi, kwa sababu sina eneo lingine lolote la kupata ufafanuzi wa mambo ya kiuchaguzi zaidi ya hapa. La kwanza, ningependa kujua kwa akili yangu mimi ni kwamba safari imeshaanza hivi sasa kuelekea uchaguzi mkuu. Je, kuna chochote huko mbele ya safari labda kinaweza kutaka kubadilika katika upande wa sheria, ili tukiwa na uelewa, kama kuna watu wengine basi tutawasikia kwamba kama hakuna hiki hakuna hiki, kama hakuna hiki hakuna hiki, basi na sisi tuseme kwamba jamani, safari hii ishaanza. Nadhani utakuwa umenielewa kwa nafasi yako aliyokupa Mwenyezi Mungu ya ujaji. Hilo la kwanza. Lakini la pili, mimi nina kadi yangu ya kupiga kura. Je, ninalazimika pia niende kwenye kituo? Sijahama, niko pale pale nilipopigia kura uchaguzi uliopita. Je, ninapaswa tena niende nikaboreshe au ning'ang'anie tu nyumbani nisubiri siku ya kwenda kupiga kura?
Nashauri kwamba ingekuwa kama ule mfumo wa TCRA kwamba kungekuwa kuna namba ambayo kama wewe hauwezi kupiga basi unaweza ukatuma message, kwa sababu sisi sio kwamba muda wote tutakuwa tuna wakalimani nyumbani kwetu. Mkalimani anaweza kuwa sehemu nyingine, na sisi mara nyingi tunaona vizuri wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo ni vizuri mkiboresha huu mfumo, kwa kuna namba ya kutuma message, sio ya kupiga peke yake.